Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza. Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza. 1, 2, tusome.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Jaribu
Mstari wa kwanza tusome, mstari wa kwanza, 1, 2, tusome.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa.
Baba Mungu, asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa ya kuingia nyuani mwako asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu, chukua nafasi, maana hatukuja mahali hapa tukiwa na ajenda nyingine, bali tumekuja mahali hapa kukuabudu na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, sema na kila nafsi iliyoketi mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza ninasoma. Bible inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Amen. Kama unaandika, unaweza kuandika kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kiongozi ni moja kati ya watu muhimu. Unaweza ukafikiri ya kwamba kiongozi asipokuwepo mambo yanawezekana, lakini kiongozi ni moja kati ya watu muhimu, na ndio maana hata wakikutanika watu watano sita, kama kweli wanataka kwenda, lazima kwanza wachague kiongozi. Si kwamba wale watu wale wote hawana ufahamu, lakini hata kama wote mna ufahamu, kama hamna kiongozi, panaweza kutokea migongano. Haleluya. Kwenye familia, Mungu hakuleta familia bila kiongozi. Na kiongozi kama akikaa kwenye nafasi yake, kuna mahali familia inaenda. Familia ikikosa kiongozi, ndio utajua ya kwamba nafasi ya kiongozi ni ya muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye taifa tuna kiongozi, lakini haitoshi. Ikishuka kwenye mkoa bado anahitajika kiongozi. Ikishuka kwenye wilaya bado anahitajika kiongozi. Ikishuka kwenye mtaa bado anahitajika kiongozi. Mwambie jirani yako, kiongozi ni mtu wa muhimu. Haleluya, haleluya. Sasa unapokuja kwenye maisha yako, maisha yako yanahitaji kiongozi. Kuongoza sio kitu rahisi. Wakati niko chuo, siku moja nili appreciate uwepo wa mama yangu kwa maisha yangu. Nilijiuliza, mtu anawezaje kula mara tatu? Hii mtu anawezaje? Kwa sababu ukianza maisha ya kujiongoza kwenye kula, utapitia siku kadhaa ambazo eza hautakula. Sio kwa sababu hauna hela, kwa sababu maongozo ya chai mkate, chai maandazi, chai miogo, chai viazi, chai mayai, sausage. Ya eza ujikute unakunywa chai mkate, chai mkate, chai mkate, chai mkate. Kwa nini? Hujui kujiongoza kwenye eneo la kula. Unaanza kujikuta unakula chips mchana, chips, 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 chips. Kwa sababu kuna mtu alikuwa anakuongoza, hayupo tena wewe, unatakiwa ujiongoze. Sasa mambo yanakuwa magumu kwa sababu kuongoza sio kitu chepesi. Unaweza ukaacha hela, lakini kula nini? Inakuwa mtu mwenye mafuta, mafuta ya kuongoza.
Watu wengi usiku wa wale wanalala njaa, mwingine anakunywa soda, mwingine anakula tu mkate, mwingine anakula tu tambi, mwingine yani anafanya kitu fulani hivi cha kujibabaisha, kwani hajui afanye nini. Siongelei mtu ambaye hana uwezo. Namuongelea mtu tayari ana hela ila hajui. So nafasi ya kiongozi ni ya msingi. Ili hali ya kwamba timu hapa watoto hawajui kuimba, lakini lazima tuna kiongozi. La sivyo mambo yataingiliana, maisha hayana utulivu na hauwezi kufika ile target kama hakuna kiongozi. Na ndio maana maisha ya mtu huwa yanakuwa na kiongozi kwenye kila stage, anakuwa na kiongozi kwenye kila stage, anakuwa na kiongozi. Lakini bado Yesu wakati anaondoka akatupatia msaidizi ambaye atakuwa anatuongoza kutokea ndani yetu. Kutokea ndani yetu. Kuna siku moja niliwahi kusema hapa, nikasema maisha ya mwanaume yanatakiwa akichomoka kwenye mikono ya mama yake anaingia kwenye mikono ya mwanamke. La sivyo hapa katikati kutakuwa na shuhuda nyingi sana. Pamoja na kuwa mwanaume na Roho Mtakatifu amsaidie, amepewa mtu atakayemuona kwa macho amsaidie. Unapoliangalia wala siachi kuongea. Kwa kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake, anahitaji Roho Mtakatifu kama msaidizi, alafu anahitaji mwanamke kama msaidizi. Sasa mimi siongei hilo, mchana hapa nitaelezea vizuri. Nitaelezea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 4 na mstari wa kwanza, Biblia inatuonyesha ya kwamba Yesu akiwa duniani alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Alikuwa anamuongoza, Roho Mtakatifu anamuongoza aende akajaribiwe na Ibilisi. Anamuongoza. Lakini popote Roho Mtakatifu atakapokuongoza, kama ni Roho Mtakatifu, hakuna kitu kitashindikana. Kama ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa moja kati ya watu ambao I don't know if it's watu ama ni spirit ambayo inasingiziwa sana ni shetani na Roho Mtakatifu. Sasa mimi Roho Mtakatifu akaniambia, Roho Mtakatifu akaniambia. Tutaangalia namna gani mtu akiongozwa na Roho Mtakatifu mambo yanakuwa. Amen. Na sitaweza kumaliza, Alhamisi tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi sura ya 8 na mstari wa 14. Naomba tufike hapo na tusome kanisa zima. Kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kitambulisho kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa sababu kila mwana wa Mungu hapa duniani si kwamba anasali kanisa fulani, si tu anaisikia sauti ya Mungu. Mwana wa Mungu ni mtu ambaye anaweza kusikia na anaweza kutii sauti ya Roho Mtakatifu. So Yesu aliongozwa na Roho duniani kwa sababu alikuwa ni mwana wa Mungu. Na mimi na wewe kama ni wana wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu haimaanishi ni kuimba kwaya ama ni kuwa mchungaji. Unakuwa identify kama mwana wa Mungu kwa sababu unaongozwa na Roho Mtakatifu. Yohana 1:12, tutasoma hapo pastoke. Yohana 1:12 inasema wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika wana. Kwa unapopewa uwezo wa kufanyika mwana, unapokuwa mwana wa Mungu, unaanza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Naomba tusome hiyo Warumi 8:14.
Wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Turudie tena vizuri.
Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Sasa naongea kuhusu kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Nataka tufungue kitabu cha Luka sura ya 15 na moja kwa moja tutakwenda mstari wa 11. Namba 1, Roho Mtakatifu anapokuongoza humsaidia mtu kufanya maamuzi sahihi. Roho Mtakatifu anapokuongoza humsaidia mtu kufanya maamuzi sahihi. Ukiongozwa na Roho hautafanya maamuzi ya hasira, hautafanya maamuzi ya wivu, hautafanya maamuzi ya njaa, hautafanya maamuzi ya kukata tamaa, hautafanya maamuzi ya kuchoka. Yesu wakati anaondoka duniani alisema, duniani mnayo dhiki, lakini akasema tujipe moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa kwa sababu Roho Mtakatifu tumepewa atuongoze, anapotuongoza anatuongoza kufanya maamuzi ambayo Mungu angekuwa hapa duniani angeyafanya. Lakini pia anatuongoza kufanya maamuzi ambayo yako sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu yeye anayajua vizuri. Maisha tunayoyaishi yanatuhitaji tuamue kila siku. Na swala la kuamua sio la kila mtu. Kila mtu anaamua kutokana na ufahamu alionao. Ili uweze kufanikiwa kwenye eneo la maamuzi, unamhitaji Roho Mtakatifu akuongoze. Ukisoma Biblia kitabu cha hiyo Luka 15 mstari wa 11 mpaka mstari wa 16, kuna habari ya mwana mpotevu. Huyu mwana mpotevu aliamka tu asubuhi akasema, naomba tu sehemu inayoniangukia, hem, nipe urithi wangu baba. Baba, naomba urithi. Akachukua sehemu yake iliyomwangukia, akaenda akafanya maamuzi. Naomba tusome ili tuelewe vizuri.
Sema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Aha.
Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Aha. Ehe. Ehe.
Akawagawia vitu vyake.
Mhm.
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Ehe. Akampeleka wapi? Kwa sababu hamna mtu anaweza kukupa chakula kila siku. Kumbuka huyu kijana ametoka familia ambayo baba yake ana uwezo. Watu wanakula na kunywa hapo nyumbani kwa baba yake. Lakini akaamka asubuhi akafanya maamuzi, kaongozwa na nini? Utaona mbele. Kwa sababu alipopata yote yale ambayo baba yake amempa, akaanza kutumia kwenye anasa. Akaanza kuponda maisha bila kujua ya kwamba hela isiyozunguka inaisha. Ile hela ikakata yote tatu. Akaenda kwa watu, watu wakamwambia sikiliza, kalishe nguruwe, fanya kazi. Zaburi sura ya 32 na mstari wa 8. Ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye kuamua. Roho Mtakatifu anakuongoza kwenye kuamua. Maisha ya mwanadamu hayatakoma kwenye eneo la maamuzi. Watu wengi wakifika hatua ya kutaka kuoa au kuolewa, ndipo ambapo Roho Mtakatifu anahusika. Baba, sema. Roho Mtakatifu anakuongoza mpaka uvae nguo gani. Roho Mtakatifu anamuongoza mtu kwenye mambo ambayo sisi tunafikiri ni madogo. Hauwezi kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu kwenye eneo la ndoa kama hujawahi kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu kwenye eneo jingine lolote. Kwa sababu hata akisema hauwezi kujua kama ni yeye ama sio yeye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Roho Mtakatifu amepewa akae ndani yetu ili atuongoze kila siku, kila siku. Maisha ni magumu kwa sababu zoezi la kuongoza ni gumu. Zoezi la kufanya maamuzi kila siku ni gumu. Kama utaishi kwa kufanya maamuzi wewe kila siku, haki, I'm telling you, maisha yatakuwa magumu sana. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa kuambia kwamba hapa Iringa unatakiwa ujenge mtaa gani. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuwa kuambia kwamba nani awe fundi wako. Roho Mtakatifu anakuwa akupe plan ya maisha yako. Roho Mtakatifu anakuwa akupe siri ya Baba. Baba anataka nini ndani ya mwezi wa August? Ukisema uchukue jukumu la kuiongoza maisha yako, kuna maamuzi utayafanya. Kumbuka, amuzi moja linabadilisha direction nzima maisha yako. Leo kama uko hapa Iringa na makusudi ya Mungu uelekee Uyole, ukashika njia ya Dodoma, kumbuka umeshayavuruga maisha yako big time. Big time. Utaanza kuelekea, it doesn't matter speed unayokuwa nayo. Unaweza kuwa na kasi ya kuelekea Dodoma, unakimbia kwenda Dodoma, alafu kafika pale ukakutana na majua makali, ukaanza kusema maisha yamekuwa magumu. Maisha, nani amekuongoza? Nani kiongozi wa maisha yako? Kwa sababu kuna wakati kiongozi wa maisha yako ni maneno ya wanadamu, hautafika popote. Kuna wakati maamuzi ya maisha yako yanachukuliwa ya kwamba rafiki zangu niliosoma nao, tuliozaliwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Eneo la maamuzi ni la msingi kuliko chochote. Kwa sababu mtu akiamua leo kujiua, maamuzi anayoyafanya yanatiki kwa haraka. Sasa hiyo matokeo yake tunayaona hapa, lakini kuna maamuzi mtu anayafanya, madhara yake yanatokea baada ya miaka 7. Baada ya miaka 7. Kama unafanya maamuzi ambayo hayaongozwi na Roho Mtakatifu, kila siku unafanya maamuzi, unajifunga kamba. Unajifunga kamba miguu yako, unajifunga kamba. Unaona ugumu tu, unaona ugumu. Lakini maamuzi ya Roho, unatembea katika sheria ya uhuru. Unafunguliwa kila siku, sababu Roho anakuambia nini ufanye, Roho anakuambia nini ufanye. Kuna mtu anaelewa asubuhi ya leo? Pigie Bwana nderemo na shangwe. Wewe kama Mkristo lazima uache nafasi ya Roho Mtakatifu kukuongoza ili uweze kuyafurahia maisha yako chini ya jua. Mimi kuishi Iringa haikuwa wazo langu na haikuwa wazo la wazazi wangu, ila lilikuwa wazo la Mungu. Roho wa Bwana aliyaleta maisha yangu hapa na akaniweka hapa na ninaishi hapa. Watu wanasema, oh, unajua da kuna maisha. Mimi nimeshawaambia nimekaa da. Sio nimekaa, nimezaliwa Dar es Salaam. Kuna watu wanalala kwenye mabox vibarazani, kwenye mabox. So Roho Mtakatifu anakupa neema na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Kila mtu anaamua, ila nani anafanya maamuzi sahihi? Ni mtu ambaye ana Roho Mtakatifu ndani. Waweza kuwa Mkristo na unakata tamaa. Kwa nini? Roho Mtakatifu umepewa akusaidie, ila kila siku unatumia common sense. Na siku hizi kuna chati nini? Chapi cha chati hiyo. Unauliza tu nivae nguo gani? Sijui wanaulizaga vitu gani? Sijui ni vitu gani wanaweza. Nafasi ya Roho Mtakatifu inaanza kuchukuliwa. Kwa hiyo dunia itakuwa na kiongozi mmoja. Watu wataingia huko kwa sababu watu wengi wamekata tamaa, watu wengi wamechoka, watu wengi wana njaa. Kwa watu wanataka simple, simple. Mtu anataka akibonyeza ta ra, nifanye biashara gani? R. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Nisikilize, hauna haja ya kuteseka. Unaye Roho Mtakatifu. Ukitaka kuyaona maisha yako, unasikia raha ya kuishi kila siku, ongozwa na Roho. Geukia jirani yako muulize, nini kinaongoza maisha yako? Mgeukie mtu mwingine anayeelewa zaidi. Haleluya. Niambie, ni nani aliongozwa na Roho Mtakatifu kwenye Biblia ambaye Roho alimpeleka chaka? Hayupo. Nani aliongozwa na Roho Mtakatifu akaishia kuwa na maisha mabaya? Hayupo. Unaokoka, ukishaokoka unaanza kuyachukua maisha yako na kuyaongoza. So unakuwa umekiri sala ya toba, lakini wewe unateseka vile vile kwa sababu kiongoza maisha yako hajabadilika. Mpe Roho Mtakatifu nafasi ya udereva kwenye maisha yako. Mungu hana future, wewe ndio una future. Yeye anaujua huu mwaka wote unaishaje. Wote mpaka Disemba 31 anauona usiku wa burudiko hapa. Anauona yani mpaka tunaondoka anatuona. Yaani anastahili kuongoza, kuwa kiongozi wa maisha yako. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa jambo la pili, Roho Mtakatifu anapoongoza maisha yako, anapokuongoza unaanza kuishi baraka. Unaanza kuishi baraka. Baraka si tu material things. Sababu kuna watu wana magari, wana nini na hawajabarikiwa. Lakini ni vitu vya muhimu sana kuwa navyo. Kama vinapita vipitie kwenye maisha yako. Amen. Mwanzo sura ya 12 na mstari wa kwanza na wa pili. Unaanza kuishi baraka. Tusome 1, 2, 3.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Huu mstari wa pili hautaki Ibrahim afunge tukavu. Understand it. Huu mstari wa pili, Ibrahim hatakiwi ya kwamba labda sio atoe sadaka gani. Huu mstari wa pili unatakiwa Ibrahim awe na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu na awe na uwezo wa kuitii sauti ya Mungu. Sasa Ibrahim akilipokea hilo neno alafu akaanza kujiongoza yeye kwenye kuwa taifa kubwa, itamgharimu sana. Itamgharimu sana. Akitaka kujiongoza yeye kwenye kufanyika baraka, itamgharimu sana. Akitaka yeye kulikuza jina lake, itamgharimu sana. So maisha yanayoongozwa na Roho Mtakatifu, maadamu Roho Mtakatifu atakuongoza kwenda jangwani, atajua ule nini, atajua unywe nini, atajua ulale wapi, atajua uvae nini, kwa sababu baraka za Bwana, mema na wepesi wa kuishi haupo kwenye kujipigania. Kama ingekuwa kwenye nguvu zako, kuna mambo ungekuwa ushayaweza. Lakini mema yetu yapo kwenye kuitii sauti ya Mungu. Baraka haziko Amerika, wala baraka haziko popote, Zipo wewe ambapo unaitii sauti ya Mungu. Mungu amesema nini? Kumbukumbu 28 na mstari wa 2 na wa 3. Mimi najua watu wako South Africa hapo tu hawana kitu cha kufanya. Mimi sina moto wa kwenda nchi yoyote. Kutokea ndani nahitaji booster kabisa ili niweze kupanda ndege niende nchi nyingine. Kwa sababu I don't believe kama naenda kwa ajili ya gospel sawa. Lakini kama naenda kwa ajili ya kubutua kimaisha, no. Nitakuwa hapa Iringa, alafu nikifika Dar, wewe ndio utakuwa umetokea Njombe. Ndio hivyo. Yaani utaki utajua mwenyewe. Kwa sababu baraka za Bwana haziangalii jiografia. Nisikilize, mwana wa Mungu wa Amerika anafanana na mwana wa Mungu wa Igwachanya kwa sababu ni mwana wa Mungu. Haiangalii uko wapi, maadamu ni mwana wa Mungu, popote ulipo baraka na mema zinakuja. Baba anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Hey, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Swala la kukaa mjini haiwezi kuongeza baraka, wala swala la kukaa mashambani haiwezi kupunguza baraka. Amesema kigezo ni kimoja, kuisikia sauti na kuitenda sauti. Baraka zinakufuata mjini, baraka zinakufuata mashambani. Can somebody shout and scream to Jesus? Wewe unang'ang'ana kwenda Dar, ng'ang'ana kuisikia sauti ya Mungu na kuishi. Ng'ang'ana kuisikia sauti, maana kuna watu wako Dar wanasaidiwa na watu ambao wako Iringa, kwa sababu mtu aliye Iringa anaisikia sauti ya Bwana na anaitii sauti ya Bwana. Mtu wa Mungu, usibabaike ya kwamba nitoke Iringa. Hakuna maisha ya Ujerumani, hakuna maisha Dar es Salaam, hakuna maisha Dodoma. Maisha yako ndani ya Kristo. Ndani ya Kristo. Hapa hapa Baba amesema tunabarikiwa mjini, tunabarikiwa mashambani. Nitakaa shamba, nitaisikia sauti ya Bwana na nitaitii sauti ya Bwana, alafu nitabarikiwa. Mimi naishi Iringa mwaka wa 15. Kuna watu wananiuliza ya kwamba Pastor Winnie unaishi wapi? Wananikatalia siishi Iringa. Naishi hapa. Naishi hapa. Kuisikia sauti na kuitenda sauti. Acha kuiongoza maisha yako wewe. You will struggle. Uta struggle. Wewe unafuata hatua za baba yako mzazi. Mimi nilipigiwa kelele sana na wazazi wangu. Winnie rudi da, Winnie rudi da. Rudi da, rudi da. Nikasema Roho Mtakatifu sasa anafanya nini? Rudi da, rudi da. Huko hakuna maisha, huko hakuna maisha. Huko hakuna maisha, huko hakuna maisha. Saa hizi wanajiuliza naishi wapi? Yani they are proud of me and I'm living in Iringa. And I'm living in Iringa. They salute my God. Ukisoma neno hautakuwa unahangaika. Sikiliza, baraka hazifuatwi. Ndio maana hata wanafuata baraka hawajabarikiwa. Mungu ni Mungu wa kanuni. Hajasema wema na fadhili za Bwana mtazifuata. No. Wema na fadhili za Bwana zinakufuata. Siku ngapi? Ni siku zote. Maadamu unavuta pumzi hapa. Haleluya. Una struggle kwa sababu sauti ya Mungu unaweza kuwa unaisikia ila hauitii. Watu wanakuambia biashara hii inatoa. Fanya biashara Roho Mtakatifu anayokuongoza. Fanya ambacho Roho Mtakatifu anakuongoza. Roho Mtakatifu ni kiongozi ambaye habahatishi. Roho Mtakatifu habahatishi. Wewe unabahatisha, wewe unajaribisha. Huku katika ufalme wa Mungu hakuna bahati nasibu. Kwenye ufalme wa Mungu kuna baraka. Ni baraka. Umebarikiwa, yani unabarikiwa. Leo tunao Wakristo wamechoka mpaka tunaaminisha kwamba ukiokoka sasa ndio unaanza kuishi maisha magumu. That's very wrong. Very wrong. Ni kwa sababu unaokoka bado unajiongoza. Na kuongoza ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu. Unanielewa sawa sawa mtu wa Mungu? Unaelewa sawa sawa? Acha Roho Mtakatifu akuongoze. Utaonekana mjinga siku ya kwanza, utaonekana mjinga siku ya pili, lakini kuna siku watasema hakika alikuwa mwana wa Mungu.
Alikuwa mwana wa Mungu. Possible Ibrahim wakati anatoka pale na familia yake, wakasema huyu mzee sasa amechanganyikiwa. Wewe unaendaje mahali ambapo hupajui? Wewe unatokaje uende mahali ambapo haupajui? Lakini wanaoongozwa na Roho, hao ni wana wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho hawaongozwi mahali pa ukame. Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu, anasema sitapungukiwa na kitu, anasema ya kwamba uniongoza. Aya, Mungu akuchukui afu akakulaza kwenye majani makavu. Never. Never. Akikuchukua itaonekana kama unapelekwa kwenye majani makavu, lakini wakupe muda. Wakupe muda. Kama umeamua kutembea na Mungu, lazima uwe mtu wa subra. Lazima uwe mtu wa subra. Eti wanasema huyu mlokole tuone ataenda wapi? Ataenda wapi? Huku haturudiki nyuma. Huku ni utukufu hata utukufu, imani hata imani, nguvu hata nguvu. Ni mbele kwa mbele mpaka Yesu anarudi. Na Yesu akirudi tunaingia utukufu mwingine. Forward ever and backward never. Sio kwa nguvu wala kwa akili, kwa sababu ya Roho wake anayekaa ndani yetu. Nisikilize, ndio maana unapotembea na Mungu lazima uwe jasiri. Lazima uwe jasiri. Wewe pata uhakika tu ya kwamba Roho Mtakatifu ndio ameniambia. Yaani pata tu uhakika ya kwamba Roho wa Mungu ameniambia nikae Iringa. Ukishapata huo uhakika, lala, pata usingizi. Wanadamu wata comment ya kwamba huko kuna maisha. Maisha yako Iringa, yako Dar, yako ndani ya Yesu. Yako ndani ya Yesu. You want to experience the blessings of God. Ongozwa na Roho wake. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Utaanza kuona mema moja baada ya jingine, moja baada ya jingine. Mimi niliongozwa na Roho Mtakatifu niache kazi, ni Roho wa Mungu aliniambia. Nikapiga mahesabu nikaona hapana. Lakini baadaye sasa mimi naacha. Kuna kitu Roho Mtakatifu aliniambia, nikabidi nikitii. Na niliishi nikiwaambia watu nafanya kazi kwa sababu walikuwa wanaamini mjinga. So watu, yaani wazazi wangu ibidi waambie mimi naelekea kazini saa hizi. Mimi niko zangu sebuleni nafundisha watu, anatoka huyu anakuja huyu. I wasn't a pastor. Sikuwa mchungaji. Lakini Roho ameniambia niache kazi nimtumikie. Nilikuwa na maswali mengi, nilimuuliza maswali sababu mimi sio mjinga. Kwani Mariamu hakumuuliza swali yaani malaika? Alimuuliza sasa inawezekanaje jambo hili? Mbona mimi simjui mume? Akaongea akaongea akasema okay. Sawa, na iwe kwangu kama ulivyosema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Tunapenda kufanya vitu ambavyo wanadamu watatuona tuna akili, ambao vitatugharimu for years. Roho Mtakatifu ana akili kuliko mtu yoyote. Roho Mtakatifu ana akili kuliko mtu yoyote. Ukiyachukua maisha yako kuanzia leo, ukaongozwa na Roho Mtakatifu mpaka Disemba, utaishi maisha ya raha sana. Maisha ya raha sana. Wewe unajiuliza nifanye nini? Nikae wapi? Nani anioe? Nani wewe Roho Mtakatifu akae hapo kama kiongozi wa maisha yako. Shangilie Roho Mtakatifu. Unajua kuna binti yangu hapa ana, anapokaa mimi niliwahi kwenda. Anapokaa ana, ili mvua ikinyesha utakiwa uende. Ni hivi ni kilolo. Ni mbele ya kilolo. Yeye ni kilolo, unaingia unaingia. Sasa huyu ana tunayemwona hapa ametokea kule. Yaani pale ili uvuke pikipiki pia haifai. Kuna wakati kama hivi juzi hivi karibuni kwa hamna kitu kinafaa. Zile gari za ofisini ndio zinaweza kupita. Yaani akitokea unaweza kusema ametokea Wilolesi. Kwa sababu wema, nisikilize, wema na baraka za Bwana hazimwangalie tu mtokea wapi. Si Vero huyo hapa mtokea Ilula, kila siku anatokea Ilula. Kila siku anatokea Ilula.
Lakini jiografia sio sababu ya kuona wema wa Bwana. Ni kuisikia sauti ya Bwana na kuitii sauti ya Bwana. Full stop. Kwa sababu baraka si kitu mtu anatakiwa ang'ang'ane. Yaani wewe sasa umebarikiwa, kila kitu chako unang'ang'ana, unang'ang'ana. Kila kitu unang'ang'ana. Yaani ili upate kitu kimoja umeng'ang'ana. No. Hata watu wa ulimwengu wa giza hawang'ang'ani. Wanaenda katika madhabahu zao wanapata ule uwezesho. Kwa hiyo yani akipiga shuti moja kabutuka. Sisi watu wa Mungu unaokoka, unaokolewa na kaa ndani ya Kristo, using'ang'ane kwenye kila kitu, haiwezekani. There is a grace. Inakuwa tu siku moja unaota ndoto kwa miaka kama 7 hivi. Alafu siku moja mtu anasema kuna mtu namjua anaweza kutafsiri ndoto yako. Upitii interview, upitii kusaini kokote. Mtu mmoja siku moja, siku moja jina linabadilika kuwa mfungwa na kuwa kiongozi wa serikali. One day. Wala ung'ang'ani, yaani wewe unaishi, unaongozwa tu na Roho. Roho Bwana anakuambia watafsirie ndoto hao. Anaanza kutafsiri ndoto. Alafu Mungu anakuambia waambie wakukumbuke. Anawaambia nikumbukeni mkitoka hapa, nikumbuke kutoka hapa. Kweli inapita miaka 2. Alafu Farao anaota ndoto. Alafu jamaa mmoja anasema leo nimekumbuka makosa yangu. Wakati nipo gerezani kuna mtu alinitabiria, alinitafsiria ndoto hivi na hivi na hivi. Farao kauli moja tu, faili la Potifa la ubakaji funikwa. Kauli moja tu, alete huyo mtu, alete huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika wokovu tunatembea kwa neema. Na neema ni kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Daudi alikuwa mwerevu sana, hapigani kila vita. Mpaka Roho ampe uhakika ya kwamba hii nipigane, hii nitaweza. Anaingia kupigana na Goliath kwa sababu ya Roho wa Mungu ambaye anamuongoza. Unahitaji Roho Mtakatifu. Achana na hatua 7 za maisha. Kusoma, sijui kufanyaje, kufanyaje. Kuna neema. Jamani, kama itakulazimu kupigania kila kitu chako, utafanikiwa ukiwa na miaka 58, 60, huko 70 na ngapi. You need grace of God in your life. Lazima uisikie sauti na uitii sauti. Pige Bwana makofi. Napokwenda kumalizia Wagalatia 5 na sura ya 16 namaliza. Roho Mtakatifu anapokuongoza hutatimiza tamaa za mwili. Roho Mtakatifu atakapokuongoza, kama Roho Mtakatifu atayashika maisha yako na kuyaongoza maisha yako, Bible inaongea neno kamwe. Naelewa neno kamwe, yani haiwezi kutokea kamwe. Sasa tunapoongea tamaa za mwili ni human nature without God, asili fulani ya mwanadamu ambayo hana Mungu. Sasa ukisema tamaa za mwili, akili za watu wengi tap wanaona zinaa. Yenyewe haiwezi kukosekana. Amen. Wagalatia 5:16. Oh Jesus. Naomba tusome.
Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Turudie tena.
Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
So Baba nasema, basi nasema enendeni kwa Roho, hakuna option nyingine. Si nisikilize, kila mtu anajua hichi hakifai. Nguvu ya kuacha kisichofaa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hamna juhudi, hamna kujitahidi. Ni kwamba dereva wa maisha yako sasa anaacha kuwa mwili. Dereva wa maisha yako anakuwa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. So ili kushinda tamaa za mwili ni muhimu kuongozwa na Roho. Sasa ninapoongelea tamaa za mwili, ni mambo ambayo adui anajua kwa sababu una mwili hutoboi, kwa sababu una macho, una ngozi, una hiyo milango yote ya fahamu inafanya kazi. Yaani anakuletea kitu ambacho title yako inaitwa sijui nani, mkurugenzi, wanakuita baba mzazi. Hiyo kitu tamaa ya mwili haiangalii baba mzazi. Wanakuita meneja, adui anajua tamaa ya mwili inafeka meneja. Wanakuita we muota ndoto, mbobezi, ukikaa hivi unaingia mpaka usingizini kwa mtu, unamwambia alichoota, alafu unamtafsiria. Anajua nikipiga tamaa ya mwili nimempiga. Hakuna mtu anaweza akasema kwamba leo mwisho, ni mpaka abadilishe dereva wa maisha yake. Haleluya, haleluya. Uharibifu ambao shetani anaweza kufanya kwenye maisha ya mtu akatumia miaka 10, 20, akitumia tamaa ya mwili, amekuua. Uharibifu ni mkubwa, huendi kokote. Roho Mtakatifu kuiongoza maisha yako ni kitu very important, ni kitu muhimu, kwa sababu adui akiangalia miaka 50 ijayo, akiangalia miaka 20 ijayo, kuna mahali unaenda leo anainua tamaa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Daudi, yani nani, Esau, adui alijua huyu hapa tumletei mwanamke, huyu ni bagia, huyu tunampiga dengu hachomoi. Akasubiri, ana njaa, njaa kali. Alafu sasa dengu ndio hiyo hapo ya moto. Harufu ya dengu sijui kama unaijua. Mimi napenda pia dengu, kwa hiyo naelewa vizuri. Kwa hiyo ile harufu ilivyoinuka hivi, Esau akasema uzaliwa wa kwanza ni nini? Kwanza tunakufa. Kwanza hatukai hapa milele duniani. Yaani mimi niache kula kwa sababu uzaliwa wa kwanza. Jamaa akamwambia sikiliza, kabla hujala sema, ongea, kana, nipe uzaliwa wa kwanza. Akampa uzaliwa wa kwanza, akachukua dengu akala. Njaa ilivyo, ukimaliza kula ni kama hautakaa usikie njaa, lakini utasikia njaa. Utasikia njaa. Simple like that. Kuanzia pale Esau kuna kitu akawa amekitoa cha maisha yake. Mahangaiko tu, mahangaiko tu. Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu. Inaweza ikawa wewe zinaa umeipita, lakini chipsi, yaani kuna kitu ambacho ni tamaa ya mwili, macho, yaani huwezi kujizuia. Adui anatumia tamaa ya mwili kuweza kukatisha safari ya mtu akiwa na miaka 19. Kuanzia hapo anaishi uongo, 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 uongo mpaka siku anakufa. Kuanzia hapo hahitaji mtu mwingine amwambie wewe huna akili. Yeye mwenyewe tu akikaa, sina akili. Yaani mimi mjinga sana. Pale ilikuwaje pale? Mimi yani unaanza kujilaani, unaanza kujiona ufai, unaanza kwa sababu ulikula dengu siku hii. Narudia kusema, kuongozwa na Roho Mtakatifu sisi kama Wakristo ni kitu cha muhimu, kwa sababu mwili wenyewe hauendi popote. Kwa hiyo mwili wenyewe unataka vitu vya hapa.
Mwili wenyewe ungependa labda kama ulale siku mbili. Kwa sababu mwili ukilala sana pia unaamka umechoka, unakuwa ulale tena ili uondoe uchovu wa kulala. Yaani mwili wenyewe, yaani ungependa kama kanisa lingekuja sebuleni kwake, mkapiga praise and worship. Na ndio maana mtu anaweza akaenjoy, naabudu online, naabudu online. Mimi sijui nyinyi mna nguvu gani ya Mungu ya kuwa online bila kwenda chooni, ya kuwa online bila kwenda kuchukua kikombe cha kahawa kwanza kunywa kahawa huku una nini? Nije nijibu na message kidogo. Hiyo nguvu ya concentration kizazi hiki ambacho mtu anachati wakati wa praise and worship, anajisnap hivi, yes, umetenda yaliyo mako, nipo imani wa Mungu. Twende kanisani watu wa Mungu, twende kanisani watu wa Mungu. Ndio wewe uniambie tu unaweza kukaa hivi masaa matatu hivi unaangalia hivi online ibada. Kama tu ukiwa ibadani unahangaika. Kama ukiwa ibadani tu unahangaika. So unahitaji Roho Mtakatifu ili uweze kuzishinda tamaa za mwili. Najua unaweza usinipende sana, lakini hii kitu kuna mtu mmoja asubuhi ya leo itamsaidia sana. Haleluya. Wakati Yusufu ana great destiny, ana great destiny, ana ndoto. Wewe hauna ndoto nakwambia. Kuna kijana aliota ndoto akiwa miaka 17. Kashirikisha babake, shirikisha ndugu zake, naona hichi kitu, naona hichi kitu. Wakamuuza, inashindikana. Walitegemea atakuwa na roho ya kukata tamaa, ilishindikana. Adui anasema huyu nikimwachia hapa, huyu anachomoka. Akamuinulia zinaa. Sikiliza, kwa level za Yusufu, physical appearance yake, roho ya ubora ilikuwa ndani yake, hakuinuliwa kijakazi. Aliinuliwa mwanamke ambaye yani adui alijua huyu hapa chomoki. Aliinuliwa mwanamke ambaye hafanyi kazi yoyote. Yaani anaweza kumwambia Yusufu, njoo nitandikie na kitanda. Yusufu njoo ufagie na hapa. Mwanamke ana wajakazi wa kutosha, anavaa mavazi ya kifahari, ana harufu nzuri. Mwanamke huyo anainuliwa kwa kijana aliyetupwa kwenye shimo, kwa kijana aliyeuzwa. Daudi kama angelala na yule mwanamke, I mean Yusufu. Yusufu kama angelala na yule mwanamke, ndoto zake lile ndo kaburi. Kaburi la ndoto. So it doesn't matter Mungu amekuonyesha nini. Sisemi kwamba ambaye amekuonyesha sio Mungu. Anaweza kawa ni Mungu kabisa aliyeziumba mbingu na nchi. Ongozwa na Roho Mtakatifu. Pale Roho Mtakatifu alimvamia Yusufu kwa ghafla, akamwambia kimbia. Sasa akati anakimbia, mwanamke akamng'ang'ania nguo, kwa sababu ule mpango wa adui siku ile ilikuwa ni Yusufu amalizwe. Ndoto ifie pale. Kule Mungu anapotaka kumpeleka paishie pale. Yule mama alikuwa amekuwa equipped na adui ya kwamba leo uchomoki, akamkamata. Roho Bwana akamwambia vua nguo, acha hapo, toka. Kwa kukawa na mashahidi ya kwamba tulimwona Yusufu akitokea kwenye kile chumba bila nguo, katoka kumbaka we mama. Sijui kuna mtu ananiona vizuri huku mbele. Tamaa ya mwili ni kaburi la makusudi ya Mungu hapa duniani. Kaburi la makusudi ya Mungu. Huwezi kushinda tamaa ya mwili kwa kusema mimi kuanzia leo mimi haki hata wakinikaribisha chakula sili. Mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Na nielewa sawa sawa. Haleluya. Geukia jirani yako muulize kama anaelewa. Mungu amekuleta hapa duniani, ana mission kubwa sana wewe. Mission kubwa sana wewe. Lakini adui pia ana mission kubwa sana wewe. Yohana sura ya 10 na mstari wa 10.
Mwingine unaweza kuwa tu na wivu. Wivu. Umeokoka lakini uongozi wa Roho una wivu. Ukiutunza vizuri wivu, unatobozea kwenye uchawi. Ukifanikiwa kuutunza vizuri wivu, ukaulea, baada ya muda mchache unaanza kuwa mshirikina. Yaani wewe kazi yako ni kuloga. Alafu wivu haumsumbui anayeonewa wivu. Wivu unamsumbua anayeubeba. Wivu. Ukikuta mtu ambaye anakuonea wivu, jambo ambalo watu wote wamekusifia, yeye anaona kuna kasoro. Sasa ukikaa na watu ambao wana wivu na wewe, kama huna Roho Mtakatifu, you will give up. Utakata tamaa. Kwa nini? Mwenye wivu, yani pale uliimba vizuri ila unajua yule Pastor Winnie ni pastor mzuri ila unajua ile biashara yake ni nzuri ila. Mwenye wivu ni mtu ambaye anaona kwamba mimi ndo nilistahili, wewe haukustahili. Na watesi wengi wa maisha ya watu ni watu wenye wivu. You have done nothing, oh. Hauna kitu utafanya umfurahishe mtu ambaye anakuonea wivu. Hauna kitu utafanya. Ni kumwacha tu wivu umuue. Umeelewa sawa sawa? Ndugu zake kina Yusufu walimuonea wivu. Mdogo wenu anamwambia mimi nimeota nini? Miganda miwili imekuwa imeniangukia, lakini miganda mingine midogo inaangukia. Kwa hiyo wakakaa. Kwa huyu mtoto anasema ya kwamba sisi tuje kumuinamia. Wale ndugu zake walishikwa na wivu, wakaamua kumdumbukiza kwenye shimo, baadaye wakamtoa wakamuuza. Alafu wivu ukawaongoza, wakifika karibia nyumbani waanze kupiga yowe. Baba yake anasema nini? Hata vielezeki, labda aelezee Ruben baba. Labda aseme Ruben baba. Yaani labda aseme Ruben kilichotokea baba, kanzu yake hii. Labda Ruben ndo aseme nini? Yusufu ameliwa na wanyama wakali. Mzee wa watu aliinama mpaka mavumbi. Yesu, mwanangu ameenda. Wakaomboleza watu wenye wivu, wanaangalia mpaka unazikwa, mpaka baba yako anakosa hamu ya kula, wanamwangalia, wanaangalia mpaka kaburi na chimbo, wanachimba, wanazika mgomba, wanaangalia. Sababu mtu mwenye wivu anaongoza kabisa na shetani. Sasa huwezi kupona kwenye wivu mpaka uongozwe na Roho. Kaini ilimshinda. Mungu anamwambia Kaini, anamuonya, dhambi iko mlangoni, inakuotea Kaini ya kupasa uishinde. Kaini, kwani ukitenda vyema hautapata kibali? Ya ile kitu Kaini ilimshinda. Yaani ilimshinda kabisa. Kwa nini yeye? Kwa nini Abeli? Ni kwa nini Abeli? Basi sababu mwenye wivu ili alale ni mpaka kumalize. Ndugu zake na Yusufu walivyorudi nyumbani walijua kazi imei. Mtu mwenye wivu ni mpaka kisha amekumaliza. Sasa huwezi kuizika mbegu. Huwezi kuizika mbegu. Mbegu haifi kwa kuzikwa. Mbegu ukiizika inaota. Wako watu wanaongozwa na Roho mahali hapa. Yaani mimi nampenda Mungu na Roho Mtakatifu mpaka nikilala napata usingizi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huwezi kulizia kusudi la Mungu. Yaani tu wivu, haiwezekani.
So ili uweze kuchomoka hapo kwenye wivu, lazima uongozwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiongoza maisha yako, mambo ya mwilini, tamaa ya mwili ya kwamba yule ni wene, anayo yeye, ningekuwa nacho mimi, anaolewa yeye, niolewe mimi, yeye ningekuwa nacho mimi. Alafu unajua ukiongozwa na Roho unadili na maisha yako kuliko maisha ya mtu mwingine. Ukikaa ukiangalia watu wanaokosoa kitu unachokifanya, hamna kitu wao wanafanya. So roho mchafu anawaongoza kuanza kudili na maisha ya Manase. Yeye mwenyewe maisha yake anamhitaji Mungu. Unapo dalili ya kuwa unaongoza na Roho, Roho wa Mungu hawezi kuongoza kwa maisha ya watu. Yaani mimi leo nina kanisa hapa, mimi sijui hata hapo kanisa gani naendelea nini, sijui. I'm telling the truth. Masaa 24 kwangu ni madogo. Kuanza kutoa nusu saa kuanza kumdiscuss Patrick. Ila ona watu wanavyotujua. Hawajawahi kukanyaga hapa hata siku moja. Hey, hawaongozi na Roho. Moja kati ya dalili hauna akili ni kuanza kumwongelea mtu ambaye hali chakula chako, havai nguo yako, hakuhusu, una maisha yako, una madeni, umeachwa, unateseka, una uchungu, unaanza kusema maisha ya watu wengine. You are not a Christian. Shangilie Roho Mtakatifu. Piga makofi kwa Bwana. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe upo gerezani na una Roho Bwana, Roho Bwana kwambia tabiri mwingine atoke. Sio kwamba yauwe maisha ya mtu, no. If you have God, tupe. Tupe Mungu. Wewe una Mungu, tusaidie tusio na Mungu. Dalili ya kuwa unaongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakuambia nenda kwa Michael, mpatie koti. Sio useme siavage makoti, mpe. Sikiliza, masaa 24 ni madogo yawe kuongozwa na wivu. Yaani ukisikia mtu anaolewa unasema jina la Bwana lipewe sifa. Yawe amenunua gari, Yesu atukuzwe. Hey! Manase akiwa na gari napanda. Ndugu yangu ameota ndoto, maisha yashaanza kupungua, hayatakuwa magumu. Nishawakataza, mtu ananunua gari anasema spare zake ya gari, gari lako. Haya magari mabovu la kwako. Mwisho wa siku unateseka na gari la mtu. Unateseka, mtu anatoa ushuhuda. Mimi nafikiri kuanzia leo sitaanza kulala na njaa. Roho ya kujiinua. Ongozwa na Roho. Haleluya. Nasema haleluya. So Yohana 10:10 Biblia inatuonyesha mwivi haji ili aibe, achinje na aharibu. And I want to tell you, adui hajawahi kula wala kulala, yuko busy anazunguka hivi ili maisha ya mtu mmoja ayachinje, aibe kwenye maisha ya mtu na aharibu. Moja kati ya great weapon katika majira tulionayo haya ni tamaa ya mwili. Anajua hii hapa hata mchungaji ambaye haongozwi na Roho napita naye. Mzee wa kanisa ambaye haongozwi na Roho napita naye. Huyu anaimba praise, sauti yake ni nzuri, hii napita naye. Anasema hichi kipawa hakiendi kokote, na muinulia tamaa ya mwili. Sasa huyu ana utumishi mkubwa, hataenda kokote, na muinulia tamaa ya mwili. Ni silaha ya majira tulio nayo kuhakikisha kule Mungu anataka uende, huendi. Huendi. Sio kwamba atakuletea mlima kama mlima Kilimanjaro mbele yako. Anainua tamaa ya mwili. Ukisoma kwenye Mathayo sura 4 kuanzia mstari wa kwanza pale, tunaona Yesu akachukua na Roho akapelekwa wapi? Nyikani ili ajaribiwe. Kwa sababu ili kufanya kazi na Mungu lazima Mungu akuapprove.
Lazima upite kwenye na haviji vitu vya size ndogo ndogo. Inakuja size ambayo uchomoki kabisa. Ile dengo alikuwa amepika Yakobo. Yaani usije ukafikiria bali bakie hizi za Kalenga sio za wapi. Ilikuwa na kabisa na uvuvio ya kwamba huyu mtu hawezi kutoka hapa. Shetani alijua Yesu yuko pale kwa siku 40. Cha kwanza alijua ana mwili, ana njaa. Akapiga kitu cha njaa. Akaambia mimi siishi tu kwa mkate, mimi naishi kwa neno. Akarudi nyuma. Baadaye akataka kumpa fahari. Unaona hivi vitu vyote hivi? Anakuonyesha tamaa sasa ile. Kwa sababu anachokufanyia na kuvuta. Kumbuka Yesu kuja hapa duniani ili afe msalabani. Ile siku kama angekubali, angekuwa anaongozwa na mwili, ile siku ndo msalaba ungekuwa umeishia pale. Sio tungekuwa Mungu baba akatuma mtu mwingine, sijui ingekuwaje. Akamwonyesha, akajua mwanadamu nikimwambia maswala ya mali hapa atoboi. Akapiga maswala ya mali, akamwambia roho imeandikwa usimsujudie Bwana Mungu wako wewe. Baadaye akamleta, akaamua sasa kumleta, wewe si mwana wa Mungu wewe. Imeandikwa. Hebu jitupe sasa. Anampeleka mahali ambapo atatumia mamlaka alionayo vibaya. Imeandikwa ukijitupa atakuagizia malaika. Na sio kwamba haijaandikwa, imeandikwa. Lakini Yesu alikuwa haongozwi na shetani. Alikuwa anaongozwa na Roho. So wewe unasema mtumishi wa Mungu, wewe unasema umeokoka, fanya hiki na hiki na hiki. I'm not leading. Devil is not my leader. Shetani sio kiongozi wangu. Bwana Yesu asifiwe. If you want to relax in this life, unataka kuishi maisha ya pumziko ambayo Yesu amekusudia, unataka kufanya makusudi ya Mungu hapa leo, mwambie Roho Mtakatifu aongoze maisha yako. Leo mwambie Roho Mtakatifu, niongoze, niambie nini cha kufanya, niambie nini cha kutokufanya. Adui akikujua kwamba umetafuta kazi kwa miaka mingi hujapata, kuna kitu atakiingiza hapo hapo. Sasa najua hapo ndo kwenye uhitaji. Hapa kwenye ndoa, hapa si ndo unahitaji. Hapa anajua. Lakini akikukuta unaongozwa na Roho, hataweza kuabort kile ambacho Mungu amekuzaa hapa duniani kukifanya. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Wakati tunasoma Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 18. Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 18. One of the thing ambacho nilimwambia Roho Mtakatifu na nimewahi kuambia na nyinyi, sitakaa niongee kitu ambacho Mungu hajanituma, lakini nitaongea kitu ambacho Mungu amenituma, hata kama ni kigumu na hata kama wewe hautakipenda. Lakini Roho Mtakatifu anapolituma neno, anakuwa amelenga kuyapeleka maisha ya mtu kwenye utukufu. Naomba tusome Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 18.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Aha. Mstari wa 22. Anasema lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya nini? Ya sheria. Na watu they are very happy. We are not, tukiongozwa na Roho Mtakatifu haupo chini ya sheria, kwa sababu kiongozi wako wewe sio sheria. Sio tena kwamba usiue, usiibe, usizini, usiseme uongo. Kiongozi wako wewe ni Roho wa Mungu. Haleluya. Na unapokuwa na Roho wa Mungu, Biblia inasema maana pendo la Kristo limemiminwa, limemiminwa ndani ya mioyo yetu kupitia nini? Roho wake. Ukiwa na upendo hutasema uongo. Ukiwa na upendo hautatamani mali ya jirani yako wala mke wake.
Wala ng'ombe wake. Ukiwa ndani yako una roho wa Bwana ambaye analimimina pendo lake, wewe kuheshimu wazazi wako sio mpaka usome, kwa sababu sheria imeacha kuona kwenye kibao. Anasema sheria ya Bwana ameiandika ndani ya nini? Ndani ya mioyo yetu. Ukiwa na upendo huwezi kuzini. Niangalie sawa sawa. Ukimpenda mtu hauzini naye, kwa sababu sex is just an appetite kwenye mambo ya zinaa. Nazungumza kama mtumishi wa Mungu. Hallelujah. Yes, ukiwa na upendo huwezi kumlala mtoto wa watu afu unajua umuoe, yaani hata kama unamuoa, it's not principle. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya kwa kujifurahisha wewe. Yaani wewe ni mbinafsi, hauna upendo, wewe ni mbinafsi. Unajua kabisa hapa nayamaliza maisha huyu mtu, na unachukua kisu kikali na unayachoma pote pote. Pote pote, atajijua mwenyewe. Alafu unakuja haleluya. Wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Sasa Mungu halitumi neno lake kukuhukumu. Kuna maisha mtu anayaishi ya kuongozwa na mwili, hakuna mfungo utakusaidia, hakuna unabii utakutoa, hakuna mikono utawekewa itakusaidia. Ni maamuzi ya kwamba mimi nimeamua kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yaongoze maisha yangu. Roho Mtakatifu yaongoze maisha yangu. Sitakuwa na njaa siku zote. Nitakuja kuwa na chakula tu. Ngoja nivumilie. Kwa Roho Mungu anakupa tabia yake. Moja kati ya tabia ya Roho Mtakatifu ni uvumilivu. Uvumilivu. Sio njaa moja, unauza kitanda, unauza TV, unauza kila kitu. Uvumilivu, kuna vitu vinapita. Hiyo utakachokifanya kitadumu. Anakupa kiasi. Bwana Yesu asifiwe.